Baada ya uchaguzi wa 2020 tulizungumza wazi kwamba uchaguzi wa 2020 ulikuwa ni ubakwaji wa demokrasia. Kwa hiyo tulieleza wakati ule, wakati baada ya tukio lenyewe tulilieleza. Mimi nilipata fursa ya kwenda kwenye siku ya mahakama, siku ya sheria Dodoma. Nikapewa fursa ya kuzungumza pale. Nikamweleza Rais Magufuli kwamba ni muhimu tuweze kukamilisha mchakato wa kupata katiba inayotokana na maoni ya wananchi na kuweza kupata tume huru. Kwa hiyo tulieleza wazi wazi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kusema kwamba vile viporo vyote ulivyovitoa ambavyo havijatekelezwa 2015 ulivyovieleza katika miaka hii mitano utavitekeleza. Na ninatoa wito na ninakuombea kwa moyo wa dhati kabisa, Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Hivi viporo vyote hivi katika kipindi hiki uweze kuvitekeleza. Unapomaliza kipindi chako, watu watakaoweza kuyalinda mafanikio ulioyaleta katika nchi yetu ni kuwa na katiba inayotokana na mapendekezo ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo masuala ambayo Tundu Lissu anayaeleza, ana haki ya kueleza yale, lakini pia ana matatizo yake pia Tundu Lissu. Mimi nilikuwa mgombea wa urais mwaka 2020 na Tundu Lissu aliniwekea pingamizi sio na msingi kabisa, aliniwekea pingamizi kwamba nisigombee urais. Kwa hiyo mimi simuoni kama Tundu Lissu ni mtu ambaye anahitaji kuwepo na demokrasia ya kweli. Kama mtu unahitaji kuwa na demokrasia ya kweli, watu waweze kuwa na uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa katika nafasi ambazo wanaweza, wanaamini, wanazimudu. Huwezi ukawa mwanademokrasia ukaweka pingamizi, kutaka watu ambao wanataka kugombea nafasi hizo, ambao wana sifa za kugombea. Wakati ule nilikuwa nimeshagombea mara 4 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukaniwekea pingamizi kusudi mimi nisiwe mgombea wa urais. Kwa hiyo inapokuja mimi ninavyomuona Tundu Lissu, ni kweli aliumizwa, alipigwa risasi, na waliompiga risasi kwa kweli wanapaswa wajulikane, waweze kupatikana na wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo hilo halina ubishi. Lakini kuumizwa katika tukio lile na madhara aliyopata ni madhara makubwa. Tunapaswa kumwonea huruma na kumpa pole, na tunashukuru kwamba hali yake imerejea kidogo, imekuwa ni afadhali. Lakini kupigwa risasi hakukupi wewe uwezo zaidi wa kuweza kuiongoza nchi. Kwa hiyo tusije tukaingia ile huruma yetu ikaja kutuponza Watanzania. Kupigwa risasi ni kosa, hakustahiki kupigwa risasi. Na tungekuwa na utawala wa sheria, wale waliohusika walipaswa saizi kuwa wameshafikishwa mahakamani na hatua za kisheria zimechukuliwa. Hilo ni moja. Na kwa kweli tunahitaji tuwe na nchi ambayo mtu akiumizwa kama alivyoumizwa Tundu Lissu, waliohusika wao wamekamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini kule kupigwa risasi tu kwenyewe hakukuongezei wewe uwezo wa kuiongoza nchi. Kwa hiyo Watanzania tuweze kulielewa, tuweze kutenganisha kwamba haki itendeke, lakini yale makosa yaliyofanyika dhidi ya Tundu Lissu hayamuongezei uwezo wa kuweza kuwaunganisha Watanzania na kuweza kuiongoza nchi. Haya ni mambo mawili tofauti, na wakati mwingine yanaweza yakamuongezea hasira, akawa ni mtu ambaye hawezi sasa kuwaunganisha Watanzania ili tuweze kujenga nchi yenye haki sawa.